Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana Zari the Boss Lady bado anazidi kuthibitisha kwamba bado yuko na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Hiyo ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti baadhi ya picha ambazo zinaonyesha akiwa na nguli huyo Bongo Flava wakiwa wanapata chakula, na picha hizo ziliweza kupigwa baada tu ya Diamond kwenda kule Afrika Kusini, na picha hizo Zari the Boss Lady ameweza kuziposti siku mbili zilizopita. Na kitu ambacho kimesababisha nikuletee story hii hapa ni kwa sababu ya maoni yaliyo wengi sana ya mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady na kutamani kuona kwamba anaolewa na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, au sio? Bwana, kama jinsi ambavyo tunafahamu bwana, kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wanakuwa pamoja, nikimaanisha kwamba wanafunga ndoa na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitamani, hasa mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo mashabiki walio wengi wanatamani sana kuona kwamba Zari pamoja na nguli huyo Bongo Flava wanakuwa pamoja. Tumeshuhudia tukiona kwamba Tiffah mtoto wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady amekuwa akilia mara nyingi sana kuhusiana na swala la yeye kukaa mbali na familia yake iliyoko Tanzania, nikimaanisha Diamond, lakini pia bibi yake ambaye ni Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte akiwa ni babu yake, au sio? Na Tiffah amekuwa akilia akitamani sana kuishi karibu na bibi yake ambaye yuko Tanzania. Tumeshuhudia juzi kati Tiffah aliweza kulia sana kuhusiana na swala la yeye kukaa mbali sana na familia yake ambayo iko Tanzania. Machozi alimtoka kweli kweli hadi Zari the Boss Lady alimuonea wake, hivyo aliamua kupiga simu kwa Bi Sandra asubuhi asubuhi hivi majira ya saa 3, kwa sababu Uncle Shamte aliweza kushare story hiyo hapo kwamba Tiffah alikuwa analia sana kuhusiana na swala la kuwa karibu na bibi yake ambaye ni Bi Sandra na vitu kama hizo, au sio bwana? Hii imeenda viral kinomanoma kwa sababu tumeshuhudia kitu gani ambacho Zari the Boss Lady alikifanya ni kuipiga simu Bi Sandra akaongea na mjukuu wake, mjukuu wake akaridhika na vitu kama hizo. Lakini haikuishia hapo, nguli huyo Bongo Flava aliamua kuifunga safari kutoka hapa Tanzania na kuelekea kule Afrika Kusini, lengo kuu likiwa ni kukutana na familia yake ambayo iko kule, lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kuweza kuiandaa albamu yake ambayo inaachia mwaka huu 2021. Tunafahamu kwamba aliweza kwenda kwa mara ya kwanza na alisema kwamba anakaa mwezi mmoja, lakini hakuweza kufanikiwa kukaa mwezi mmoja, akarudi Tanzania. Na alivyorudi baadaye ndo Tiffah akawa analia na vitu kama hizo, akaamua tena kuifunga safari na kuelekea kule, lengo pia likiwa ni kushoot video ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Iyo, au sio? Kwa hivyo alienda kwa mambo mawili hivi, kukutana na familia yake, nikimaanisha Zari pamoja na watoto wake, lakini pia kukutana na baadhi ya ma director na kushoot video ambayo aliweza kuiachia siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni video ya Iyo ambayo kule YouTube inakimbiza ile kinomanoma. Kwa hivyo kila mmoja kutokana na matukio yote hayo amekuwa akitamani kuona kwamba Diamond na Zari the Boss Lady wanakuwa pamoja na vitu kama hizo. Hivyo Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuiposti ile picha, aliposti picha kama 4 hivi. Kuna picha za Diamond akiwa na watoto wake, lakini pia kuna picha za Diamond, Zari pamoja na watoto wake wakiwa wote wako pamoja, ile ikiwa ni picha ya familia na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zari baada ya kuweza kuiposti ile picha na kuandika happy family, familia yenye furaha, na baada ya kuweza kuandika hivyo, mashabiki walio wengi sana waliweza kutiririka na kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukiandika. Na bwana, kiufupi ni kwamba mashabiki walio wengi katika komenti nyingi wamekuwa wakitamani sana kuona kwamba Zari pamoja na Diamond wanafunga ndoa, wanaishi pamoja. Ni kitu ambacho mashabiki walio wengi wamekuwa wakitamani na ni kitu ambacho mashabiki walio wengi sana wamekuwa kikiomba. Wanasema kwamba namuombea sana Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waweze kufunga ndoa, waishi kwa pamoja, watunze watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakilialia na vitu kama hizo. Kwa hivyo kama watafanya hivyo, basi watawapa nafasi kubwa sana watoto wao Kuweza kurelax na vitu kama hizo, kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa wanamlilia baba yao na vitu kama hizo, na hiyo ni kwa sababu Zari ameozoesha sana kuwa karibu na baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, hii imeenda viral sana, lakini kabla tujaendelea mbele nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media. Sasa nitapitia baadhi ya comment hapa za wadau wengi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na swala la Diamond kuwa pamoja na Zari the Boss Lady, au sio? Na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akitamani sana kwa muda mrefu. Sasa kuna mashabiki kadhaa ambao nitasoma komenti zao ambao wameweza kufunguka kuhusiana na hili. Kuna huyu hapa anaitwa Amini, huyu ni kijana anaitwa Amini, anasema kwamba mimi kwa muda mrefu nimekuwa shabiki mzuri sana wa nguli huyo Bongo Flava, akimaanisha Diamond, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa taifa hili la Tanzania, na pia amekuwa akitamani sana kuona kwamba Diamond hapati mwanamke mwingine tofauti na Zari the Boss Lady, kwa sababu anasema kwamba tumeshuhudia kwamba Diamond amekuwa na mahusiano tofauti tofauti na wanawake tofauti tofauti na kuweza kufanikiwa kuzaa nao, lakini kati ya wanawake wote hao mwanamke ambaye ameweza kumvumilia Diamond ni Zari the Boss Lady tu, au sio? Kwa hivyo Amini yeye anamshauri Diamond kama mtu ambaye anamfuatilia kwenye mziki kwamba achague moja tu kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia kwa muda mrefu amekuwa akimheshimu na kumvumilia kwa vitu vingi sana. Akaweza kukumbushia tena kwamba kama jinsi ambavyo tunakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kuachana, lakini mwisho wa siku waliweza kurudiana, na hiyo ni kwa sababu Zari the Boss Lady aliona sio swala kuwafanya watoto wake wakae mbali na baba yao mzazi, aliwaleta karibu ili maisha yaendelee na vitu kama hizo. Kwa hivyo huyu ni mwanamke ambaye anafaa kuwa mwanamke wa kuwekwa ndani kwa sababu anajielewa, lakini pia ni mvumilivu, na mwanamke mvumilivu huwa mwisho wa siku anakusababishia na mafanikio makubwa, kwa sababu atakuvumilia kwenye shida na kwenye raha pia mtakuwa pamoja, au sio? Kuna mwingine hapa anaitwa Hadija, anasema kikubwa ni ndoa tu, tunawapenda sana na tunasubiria kuona hiyo ndoa ambayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, au sio? Huyu ametoa maoni yake na kusema kwamba kikubwa ni ndoa tu na kitu ambacho amekisubiria ni ndoa na vitu kama hizo. Kuna mwingine hapa anaitwa Aman. Huyu anasema kwamba Diamond shida moja hajatulia, na kama angekuwa ametulia basi huenda Zari the Boss Lady mwenyewe angefanya mpango wa kila kitu ili mwisho wa siku mambo yaende sawa na vitu kama hizo, lakini Diamond inaonekana hajatulia, hivyo Zari the Boss Lady anashindwa kuwa kufunguka makubwa zaidi kwamba anamkubali kiasi gani Diamond na amerudisha moyo wake kiasi gani kwa nguli huyo Bongo Flava, kwa sababu Diamond inaonyesha hajatulia. Kwa hivyo kama akitulia, basi huenda Zari the Boss Lady akaonyesha yale mahaba kama jinsi ambavyo alikuwa anaonyesha kipindi cha nyuma hapo nyuma, au sio? Lakini kama jinsi ambavyo shabiki huyu ambaye anaitwa Amani aliweza kutoa maoni yake, basi ni kukumbushe tu kwamba Diamond kwa muda mrefu amekuwa akizungumza kwamba yuko single, hana mahusiano mengine, na kama jinsi ambavyo amekuwa akizungumza hivyo, lakini ukaribu wake mkubwa na mwanamke mmoja tu ambaye ni Zari the Boss Lady umekuwa mkubwa sana baada ya Diamond kwa miezi kadhaa toka mwaka uanze kusema kwamba hahitaji tena mahusiano na mtu mwingine, badala yake labda kuwa na Zari the Boss Lady ambaye ni watoto wake, lakini sio kuwa na mtu mpya tena. Bwana, hii imeenda viral viral kuna manoma na kila mmoja amekuwa akizungumzia, na bila shaka una uwezo mkubwa sana kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Cha kufanya tu ni kudondosha maoni yako hapo chini, unaonaje kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likitrendi kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, asante sana kwa kuchagua Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.